Mimi sina mume wangu alifishwa na watoto wane. Niangukie mwa vitu mwa nitapata riziki ya watoto. Watu wenyewe nimeolewa kwa shida. Hakuna kazi sijafanya. Nimeingia kazi ya supu wapi? Nimeingia kazi ya tikitiki maji wapi? Mahembe wapi? Nikaona mambo ameniishia, ndo nikaona nikae muhimu vitunguu napata 200 300, alhamdulillah tunapata maharage. Na hivi maradhi nishapata juu ya jua likali, kichwa, macho. Sana nikikaa chini nitafanya aje, nitaishi aje? Ndo nijikaze hivyo hivyo, natembea nikichoka nakaa chini napumzika, nyuma nishapumzika tena narudi kuzunguka. Natafuta kazi na meza nikatujua nishachoka.
Ndio.
Nimechoka sana kwa kweli, basi ni ukaushi tu kujikausha tu. Kazi ni hii, unatumikisha nguvu zako, nguvu yenye Mungu amekupa, unasumbuka, inaweza kufikia siku Mungu atakuruzuku, unakuwa na maisha mazuri. Lakini kazi ya malaya sio kazi nzuri. Kazi mbaya sana. Wewe tafuta kazi inaweza kufanya ya sana nguvu yako. Maana kama magonjwa ni mengi sana hivi sasa. Haya.
ASOV TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze kikuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Leo hii tumekuja na utofauti sana mkubwa tena zaidi ili kwenda kukujuza mambo mbalimbali, wewe mtazamaji wangu, wewe mtu ambaye anayekukubali kwenye ASOV TV, mara kila mara tukiweka kipindi chetu lazima uangalie. Leo hii tunakwenda kujifunza kitu cha tofauti kabisa. Tunazidi kujifunza maisha, mtu anapaswa kufanya nini kwenye maisha yake na mtu anastahili kuishi vipi kwenye maisha yake ili aweze kukidhi mahitaji yake. Kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo wasingeishi au wanafanya kitu ambacho wasingekifanya ili kuweza kukidhi mahitaji yao. Basi ni Hamu Irakoze kuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Ambatana nami twende kazi. Mama, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Nzuri, haujambo?
Si jambo, alhamdulillah.
Naomba kwanza nikutue hichi kitunga ili tuweze kujadiliana mawili matatu mama yangu. Na ni mzigo, mzigo kwa kweli.
Mzigo kuchokesha. Chokesha, maisha chenichokesha sana.
Maisha shakuchokesha. Pole sana. Kwa nini umechagua kufanya kazi hii ya kuuzisha vitunguu?
Nimechagua hiyo kazi maana ndio nyepesi, maana sina mtaji wa kufanya ingine kazi kubwa, maana langu ni ndogo. Nikaona mtaji nikaona ni mdogo, nikaona niangukie mwa vitu kama nitapata riziki ya watoto. Watu wenyewe nimeolewa kwa shida. Hakuna kazi sijafanya. Nimeingia kazi ya supu wapi? Nimeingia kazi ya tikitiki maji wapi? Mahembe wapi? Nikaona mambo ameniishia, ndo nikaona nikae muhimu vitunguu napata 200 300, alhamdulillah tunapata maharage.
Ndio. Na kwa jina unaitwa nani mama?
Mimi naitwa jina langu maarufu ya Slow.
Jina lako maarufu Yaslo. Yaslo, una watoto wangapi? Una mume?
Mimi sina mume wangu alifishwa na watoto wane.
Ndio. Pole sana. Yaslo, kazi yako hiyo inaweza kukidhi mahitaji ya hii kazi ya kuuzisha vitunguu inaweza kukidhi mahitaji yako yote?
Wapi nachikaza kaza tu hivyo hivyo, nisikose hata ile 100 200 kupikia watoto maharage.
Ndio.
Ila wapi ni kujikaza tu hivyo hivyo mamangu.
Sasa hichi kitunga chako kwa kuuzisha, unauzisha gaje? Unatembea nacho mtaa mzima unaumaliza ama?
Na sasa bila kutembea nitauzishaje? Hawanijui, sina duka. Ndio nazunguruka, naanza kurangua kwa Sioni, na tinaanzia kwa Sioni nazunguruka paka Buyenzi yote ya juu na ya chini. Naona kama nitapata hata ngapi.
Ndio. Yaani unatembea unazunguka unazunguka, huoni kwamba unaweza kusababishia maradhi makubwa kutokana na hichi kitunga, uzito, jua hili likali, eh?
Na hivi maradhi nishapata juu ya jua likali, kichwa, macho. Sana nikikaa chini nitafanya aje, nitaishi aje? Ndio nijikaze hivyo hivyo, natembea nikichoka nakaa chini napumzika, nyuma nishapumzika tena narudi kuzunguka.
Ndio. Na watoto wako hao unaishi kwenye nyumba ya kupanga au una nyumba umejenga kupitia hii kazi yako, ni vipi?
Mimi naishi maisha ya kupanga, mara saa nyingine nyumba nikose hela kulipa nyumba, mara nifanye nini, nyumba sijaliwa kuipata. Kwanza nazunguka nikipata na hela kula chakula watoto wenyewe, nashukuru Mungu.
Ndio.
Ni kwa maisha ya kupanga.
Sawa.
Saa nyingine hii sio biashara, ni ile biashara tu kujishikisha.
Ndio. Na kwa mfano mtu ajitokeze mdhamini, nadhani ASOV TV tuna watu wengi ambao wanaangalia kina mama wenzao ambao wanajituma, maisha magumu, hali ngumu, wakajitolea kusema wakupatie pesa walau kidogo ya kuongeza mtaji wako. Unaweza ukajisikiaje ama unaweza ukafanya nini?
Nikipata mtu wa kunisaidia kuongeza mtaji wa vitunguu, maana nikiona mtaji umekuwa ni mkubwa, nashukuru Mungu, na atakaye niongeza mtaji nashukuru Mungu, na amenijaza, amesha niona kama mimi ananikisha kama mtaji.
Ndio.
Na nikisha kuona mtaji ni mkubwa, nafika naacha kazi ya vitunguu.
Ndio.
Natafuta kazi na meza nikatujua nishachoka.
Ndio.
Nimechoka sana kwa kweli, basi ni ukaushi tu, kujikausha tu.
Ndio.
Ndio.
Na unaweza ukamwambia kitu gani we mtu kama mama, we mtu kama una familia, afu ni mwanamama mtu mzima, unashinda kutwa unatembea na vitunguu ili uweze kulisha watoto wako na kulipa nyumba. Unamwambia vipi msichana ambaye ana nguvu alafu amesoma na ikaa nyumbani atengeneza kucha, au mwanamama ambaye anakwenda kuuza mwili wake ili kuweza kukidhi mahitaji ya familia yake?
Wa
Mwanamama ambaye anaenda kuuza mwili wake au msichana au mvulana ambaye hataki kufanya kazi.
naona kama hiyo sio kazi nzuri.
Ndio.
Kazi ya mchoko kwanza. Kwanza hivi magonjwa yamekuwa ni mengi.
Ndio.
Kumbe sasa angekuwa na maisha kama haya yangu ya kutembeza hivi vitunguu. Maana kutembeza hivi vitunguu na kwa kweli ni mchoko. Sio kama vile mchoko kwenda ukajiuze.
Ndio.
Haifai, sio biashara nzuri kwenda kujiuza. Umeona chuo kitunga chako unataka kichwa unazunguruka unapata riziki. Kama ni msichana ana makucha yake aliweka, ametia plante, amefanya nini?
Ndio.
Naona tu kama anakwenda kujichosha, kujichokesha, sio kazi nzuri hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Mwanamama ya Slow anakuambia kuwa kujiuza sio vizuri, maradhi ni mengi. Na kwa vile maradhi ni mengi, mtu ni kuangalia kitu cha kufanya ili kuweza kukidhi mahitaji yako. Unaweza ukafanya kazi ni nyingi. Na unaweza ya Slow, unaweza ukatuambia neno gani kwa mtu ambaye anapewa mtaji wa pesa, fanya kazi. Kwa mfano anapewa 20,000, 50,000, alafu anakuambia hiyo pesa siwezi kuifanyia kazi. Mtaji wako huu ni wa bei gani?
Mtaji sio watu franga nyingi, maana kile mtaji una franga 30,000 tu.
30,000. Alafu kuna mtu akipewa 30,000 anakuambia ni ndogo. Unamwambiaje mtu wa namna hiyo?
Huyo anaona kama ni ndogo, maana yake ni ule shazoea kwenda kujiuza.
Ndio.
Anaona kama ni ndogo. Sasa kwa mimi ni kama tena hapana hivi, mimi niko mtu mzima shakuwa mzee. Mimi na mjana wangu nilikuwa sijui kujiuza.
Ndio.
Tokea zamani mjana wangu nilikuwa najua kutafuta hivi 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 paka hivi nazeeka niko hivi hivi natafuta maisha yangu.
Ndio.
Huyo mtaji wa franga 30,000 kwangu mimi niko kama ni mwingi.
Ndio.
Sio kutafuta mtaji mwingi na mimi naona kama sitakwenda nitakayotoa.
Ndio.
Sasa nipate Muislamu kusema chukua nikuongezea haya nitaweza kwa hiyo 30,000 kiniongezea 50 au 100 tafika na kama ameniunua mtaji. Nafika naacha kazi ya vitunguu ya kuzunguka. Na mimi nafika nikati kwa natafuta mwingine kazi anayokufanya ya kukaa fasi moja.
Ndio.
Kama vile hivi naweza kupata mtaji na nasema acha nitumike ni supu Ya, ile ni kazi afazi kwa itachosha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ya moto ile inakuwa ni soka vile jua inakuishia, mvua inakuishia.
Ndio.
Unachoka unatia kitunga chini.
Ndio.
Unakuna sana unasema je, Mwenyezi Mungu nisaidie nione maisha mazuri kama wengine.
Ndio.
Mungu nikosea nini? Lakini kipata ule mtaji na mimi sitatafuta kazi nitaka fasi moja nipumzike.
Kuna msemo ambao wenye uko unasemekana sasa hivi kuwa wanakuambia malaya, neno malaya ndo jina mbaya, lakini kazi hiyo ya umalaya ni kazi nzuri, kwa sababu kila mtu sasa hivi nikikaa naye anazungumzia kuwa jina ndo mbaya, lakini kazi ni nzuri. Mtu wa namna hiyo unamwambia vipi? Tena naongea dhahiri mbele za watu.
Huyo ni mjinga.
Ndio.
Tena hiyo kazi kusema utajitapeti malaya ni kazi nzuri.
Ndio.
Hapana, hiyo kazi sio kazi hiyo.
Ndio.
Kazi kwenda kuuza sio kazi.
Ndio.
Sio kazi kabisa. Kazi ni hii, unatumikisha nguvu zako, nguvu yenye Mungu amekupa, unasumbuka, inaweza kufikia siku Mungu atakuruzuku unakuwa na maisha mazuri. Lakini kazi ya umalaya sio kazi nzuri. Kazi mbaya sana.
Tupe ushauri wa mwisho mwisho kabisa kutokana na huyo umalaya kujiuza, wasichana ambao wanapenda kufatana na wanaume na wakati umri wao bado ni mdogo, ili tu kutokana kwao kuna matatizo, kuna shida, anataka kufanya mambo makubwa, yeah? Kwa mfano kutaka vitu vya kuiba au kupendana na watu wazima, wazee, mababu, ili kutaka tu kwao wakizi mahitaji ya kwao na ya kwake mwenyewe binafsi. Binti kama wewe unamwambia nini?
Ushaanza kupatia wasichana. Kwanza hivi msichana tu kufanya kazi ana tamaa.
Ndio.
Anataka avae vizuri, anataka apendeze.
Ndio. Ndio.
Yaani pako kazi zimo za kutaka msichana enda akafanye kazi.
Ndio.
Kwenda sokoni pale kwa Sioni, pako viwanja, pako wasanii wanatafuta watumishi.
Ndio.
Wanaweza katumika.
Ndio.
Akahitaji kanataka na kakipata bila kupita kunjia ya umalaya.
Ndio. Ndio.
Kwanza angali mtoto mdogo. Alafu magonjwa ni mengi. Siwezi kumshauria mtoto mwanamke akafanya kazi kama hiyo, haifai.
Ndio.
Na kazi ziko za kujisaidiza, Mungu amekupa nguvu na kila kitu.
Ndio.
Lakini kazi ya umalaya sio kazi.
Ndio.
Naweza kashauria wa binti, sasa hata mimi naweza niko naye.
Ndio.
Naweza nikampa ushauri, kazi sio kazi nzuri.
Ndio.
Wewe tafuta kazi Inaweza ukafanya yasana nguvu yako.
Ndio. Ndio.
Maana kama magonjwa ni mengi sana hivi sasa.
Ndio.
Haya.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena, ulikuwa na Hamu Irakoze kuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Natumaini leo hii tumeweza kujifunza mambo mengi sana. Ni mama ya Slow tumekuwa naye leo hii, ni mama ambaye anauza vitunguu, anatembea kutwa nzima kwenye mtaa huu wa Buyenzi ili kuweza tu kutafuta riziki ya kuwasaidia watoto wake, na hana mume, mume wake amefariki. Hivyo basi wewe kama ni mwanamama mjane, usingoje kuuza mwili wako, fanya kazi ili uweze kuwasaidia watoto wako na ili uweze kutengeneza heshima ya familia yako. Hapo baadaye mtoto wako ataolewa, mtoto wako ataoa. Je, unatengeneza jina gani? Sisi kama New Generation tumeweza kujifunza kitu. Basi niseme tu kwamba nipeperushe salamu rasmi ya vipenzi vya ASOV TV. Namuona huyo Darishka, namuona Dajan Masimango, namuona huyu Mami Manana. Salamu zenu ziweze kuwafikia maridadi na thabiti kabisa. Namuona Bebe Maeva, namuona Sheri Toto Eva, na salamu zenu ziweze kuwafikia maridadi na thabiti kabisa. Bye bye, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye, ciao.